Fatiha.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعلنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم ببصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا من ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وفهمنا من ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بدل ما بقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Leo kwa bahati nzuri tumefika tena Mawa al-Islam katika siku moja miongoni mwa siku za Ramadhani, Ramadhani ambayo kwamba tuiaga na baada ya wiki hiyo itatuaga sisi, haitakubali kubakia, na sisi lazima tuifurahikie. Mahala kama hapa tumefika mara nyingi tangu kwa ndugu yetu Sheikh Shaban akiendesha hapa, alhamdulillah. Na yeye kuna tarehe mrefu tangu alipowekwa Lamu mpaka afanya kazi na mpaka ile ajali yake ikafika, na baada ya kuweka misingi mema na ndugu zake na watu wake na wanafunzi wake, ile kazi wamebakisha iendelee, na sisi tuiombee idumu na ibariki, ilete matunda mema. Na sisi ni wajibu wetu tuje hapa tuhudhurie darasa, tumtile Fatiha na yeye kama kaida, kutimiza ile ahadi yetu na kuombea Mungu walimu walikuweko wote, Mungu awatimizie mambo yao. Na hapa sura iliyosomwa hapa ni Surat Ali Imran. Surat Ali Imran imeitwa kwa ajili ya Ali Imran kwa sababu kuna kisa cha Ali Imran kimetajwa tangu mwenyewe mke wa Imran mpaka kina Sayyidatina Maryam, kisha imetajwa kina Sayyidina Zakaria na Yahya, na kumeelezwa visa vingi kwa mpangilio mzuri sana. Sura hii sana iliteremka wakati alipokuja wafdi Najran, ujumbe kutoka Najran. Najran ni nchi katika nchi za Kiarabu, ziko mbali, na wao walikuwa ni Wakristo hawa, tena washupavu sana. Wakajifunga kuja kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawapokea kwa heshima kubwa. Hata mahala pao pa kulala wakatengenezea msikitini, karuhusu alale msikitini, na wao ni Wakristo, akaruhusu wafanye ibada zao kule kipembeni pia, pamoja kwa Wakristo wafanye na ibada zao, na wakaendelea kufanya, na Mtume akatolea mawaidha. Majadiliano mengi yamepatikana, yameelezwa hapa, mpaka wakawa wamekuwa potofu. Mtume akataka kufanya mubahala na wao. Mubahala maanake kila mmoja mlani mwenzake, ule mbaya amalizike, na hakuna kitu cha hatari kimalizisha watu kama mubahala. Nyuma miaka mitatu mimi nekeje ilitokea, kuna mahali paitwa Mudogashi, kuna shekhe mmoja alipinga maulidi na kwa kufurisha tu maulidi hasa. Akaenda bwana mmoja upande wetu akaambia, bwana, tukijadiliana tutapoteza wakati, tufanye mubahala, wewe useme hapa yoyote asome maulidi na asimamia maulidi Na hasa huyu hapa Mwenyezi Mungu amtie adabu haraka. Na mimi niseme yote pinga maulidi na sitaka maulidi, hasa huyu Mwenyezi Mungu amtie adabu haraka. Wakafanya baada ya juma, kabla ya juma, mubahala kasala juma, kiwezika juma nusu saa, ule shekha pingao akaanguka pale pale, akatoa mapovu na akafa pale pale. Haya mambo yalipatikana nyuma miaka 5 6. Mubahala ni kitu cha hatari sana. Ukifanya mubahala na mtu mwisho kumaliza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kufanya na mubahala na hawa, kulaaniana na kuwapizana, wakakubali wao. Qur'ani ikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ataita yeye mwenyewe na wake zake na watoto wake, nadu abnana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al Allah lilkadhibin. Walipofanya mmoja hala wale wenyewe wakasikitika, wale wakubwa wa Kinajrani, kina Abdul Masihi, kina nani, wakaambia sura za huyu ni sura za Mwenyezi Mungu ampendaye na ni mkweli. Wakaghairi kufanya mubahala, wakaondoka. Na leo wangalifanya mubahala wangalikufa wote na wangapatikana taabu. Wakaenda kule wakachukua amani, wakakubali kulipa jizya, kulipa kodi ya Kiislamu, kisha wakaslimu. Najrani katika nchi ziko sasa ziko chini ya mamlaka ya Saudia. Katika nchi waliovamia moja ni katika Najrani. Sura hii kateremka vipande vingi vya kueleza masala hayo, na ikieleza habari za Maryam, Imran na Zakaria, kisha ikaeleza habari nyingine mwanzo huko, kisha mwisho ndio ikaja hukumu nyingine tena nyingi sana, na imeeleza sana habari ya Badri, habari ya Uhudi, habari ya kutoa sadaka na kila mambo. Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila sura Mwenyezi Mungu ayaanzia kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, ni kuthibitisha umuhimu wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama tulizungumza, hawa wagonjwa hawataki bismillah kabisa, wana dalili zao wanatoa za ukweli na uongo, lakini dalili zao hazifai. Maanake wote wanaopinga bismillah wanategemea hadithi ya Anas bin Malik iliyotajika na Sahihaini, ikatajika katika Musnad ya Imam Ahmad. Hadithi kama ile ukiipeleleza utaona sivyo wanaolenga wao. Maanake Anas aliulizwa, je, Mtume aliswali vipi? Alikisema likianza kwa alhamdulillah. Ya pili, hadithi ya Anas yeye katika Ustadh Muhammad anasema Mtume alikuwa hajihirishi bismillah, hajihirishi, siku alikiacha. Nyingine akasema nimesahau. Nyingine akasema msiniulizeni masala kama haya. Ye Anas mtu mmoja tu. Leo kana kutegemea bismillah hakuna, na wengine wakategemea bismillah hajirishi. Alimamu Shafi kwa hadithi nyingi, hata Ibn Kathir amezieleza katika tafsiri yake Suratul Fatiha, alipendelea bismillah iendelee. Na dalili kubwa, masahaba waliondosha kuandika kitu ambacho kwamba si Qur'ani, isipokuwa bismillah waliandika katika kila sura. Na Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu akaiandika bismillah katika kila sura, isipokuwa katika sura Baraa. Alipoulizwa akatoa sababu zake, naogopa kwa hii sura imefungamana na Anfali, na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakutuambia kuandika. Ni kuonyesha kwa bismillah ina muhimu sana katika swala. Na wale wasiopiga bismillah ni watu wa fujo, hasa kwetu sisi. Kwetu madhhabi yetu ni Imam Shafi. Madhhabi ya Imam Shafi madhhabi ya maimamu, si mchezo. Hakuna madhhabi yenye maimamu wengi tena wenye ilmu zote kushinda Shafi. Tukifanya hesabu madhhabi mengine ulamai wake na ulamai wa Shafi, basi tunaona ulamai wa Shafi ni wengi sana. Kwa sababu hiyo Imam Shafi alipitisha na wale wafuasi wake wote wakapitisha bismillah iendelee, na ikawa iendelea, na ikatolewa dalili hasa. Hata Muawiya kabla ya Imam Nawawi alikwenda Madina akaswalisha siku ya bismillah. Basi watu wa Madina kuja akasema saraka sala, ameiba sala, ameiba sala. Sasa wetu wanafanya ni kufuata Saudia tu peke yake, hawafuati hadithi, hawafuati aya. Wala siadanganyieni ya kwa sitofuata kitabu na sunna. Kitabu chao ni Saudia, sunna yao ni Amerika, basi hawana cha zaidi, hawafuati kitabu wala sunna.
Saudia ikibadilika leo utakubadilika, ikisema hili itasema hili. Leo achukie huyu atachukia watu wote. Leo kupinga hili, leo kuvunja makaburi, utasikia makaburi huvunjwa dunia mzima. Leo ni kutofanya hivi. Haya, mara hii kwetu ilikuwa ni kupinga nisfu Shaban na Miraji. Bila shaka utaona hapa mashekhe wote nisfu Shaban. Mara hii maulidi alikataa kupinga, utaona mashekhe wote safari hawakupinga maulidi. Na tume hata Tanzania mara hii hakuwa na khutba za kushambulia maulidi, wapangiwa pingani maulidi, vunjeni makaburi, pigeni bismillah. Na filhali mwenyewe Muhammad Abdul Wahhabi, Sheikh wa Mawahabi wote, katika kitabu chake cha fiqh alisema mimi sipigi bismillah wala sileti kunuti, lakini nikienda mahala watu wapige bismillah waleta kunuti, na mimi napiga bismillah na kuleta kunuti ili nisitie fujo, ili asitie fujo. Sasa hawa wetu huja mahala nipa bismillah na kunuti wakaondosha ili liingie fujo, waenda kinyume na shekhe lao. Muhammad Abdul Wahhab katika barua yake alitaja Ahmad Abdul Ghafur Al-Attari amesema, famaalumukum anna man amila bimadhhabi fi mahali wilayati la yunkaru alayhi, na wajuza nyute, mtu akitumia madhhabi yake pale pale kwao msimgilieni. Msikiti huu umejengwa ni Washafi, msikiti huu umejengwa ni Watarika, msikiti huu umejengwa na madhhabi yetu ya jua, lazima uende kwa madhhabi yetu. Mtu akija na madhhabi mengine aende katafute msikiti wenye madhhabi yale, sio atoke huko aje. Akija afanye yake, kuingia kelele msikitini, kupiganwe bila sababu, hii ni makosa. Na wao wakiingia wanaingia kama Mayahudi, maanake Myahudi akiingia mahala hupamiliki mpaka. Leo amekuja Sheikh Muhammad akamheshimu, akamwambia swalisha hapa mwezi mmoja, muda utaona umejazana, muda umetengeza komiti, muda ambaye nyinyi kina Hariri hamufai nyote tokene. Wametunyang'anya misikiti zaidi ya 40 sasa. Misikiti yetu safi wametunyang'anya zaidi ya 40. Wakiingia kitu kama Yahudi, kullu ma watatu aqdamukum fahiya lakum, popote mnakanyaga nyao zenu ni penu. Na wao wakiingia msikiti tumeujenga sisi kwa gharama zetu, hamna peni lao hapa. Mnajua yakini msikiti wenu hamna peni lao, lakini wakiswali mwezi mmoja nyinyi mtatolewa, utakuwa ni msikiti wao. Kisha watatukana na mashehe zenu wote, wako wapotevu, walikuwa nini. Hii ndio siasa yao. Basi bismillah ni madhhabi yetu ya Shafi, ni madhhabi yetu ya ulamai, na mtu na madhhabi yake hatupingi. Maana amila madhhabi fi mahali wilayati la yunkar, pale kwao, kule kwao waache wafanye wanavyotaka, na sisi kwetu watu waache tufanye tunavyotaka, hakuna vita. Lakini kwa lazima sisi tuwafuate wao, wao hawafai kutufuata sisi, ni kutuonea sana. Wao letu hata kabisa, lakini letu lazima tuwafuate. Bismillahir Rahmanir Rahim maana yake yaeleweka, aanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aanza kuheshimu jina lake. Na kwa nini kusema bismillah iseme billahi? Si kwa jina la Mungu? Angesema billahi, kwa sababu kusema billahi itaonekana kama ni kuapa. Billahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini bismillah ni kutabaruku tu, hakuna maana mengine. Tabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ukisoma wewe utabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anapenda kutumia jina lake la Allah zaidi. Na sifa anayoisifu ni Ar-Rahman na Ar-Rahim. Ar-Rahman maana yake ni mrehemevu mno. Ar-Rahim maana yake tafsiri yake ni mwingi wa kurahamu. Na tumeeleza jana tofauti ya Rahman na Rahim. Mno na mwingi. Mtu aweza kuwa hutoa mno lakini hatoi kingi. Hutoa mno lakini hutoa kidogo kidogo, 500, 200, mno. Na kuna mwingine hutoa nyingi lakini hatoi mno, 10,000, 100,000 atakupa mara moja tu. Sasa iko tofauti baina mno na nyingi. Basi Mungu una mawili, una mno na nyingi. Maana hutoa sana na hutoa kwa wingi. Maana yake ya karibu ni mwenye kurahamu wema na waovu duniani na akhira, na Rahim ni mwenye kurahamu wema peke yake akhira. Ile iliyoandikwa tafsiri ya Kiswahili ni maana ya maana, tena iko mbali. Mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha, sio tafsiri yake, hata si maana yake. Ameandikia kwa sababu yeye mwenyewe alipenda kuandika hivi. Na ile tafsiri ya Kiswahili na makosa zaidi ya 4000 ya kilugha na kueleza. Na ukitaka kunifungulia gombo lolote nitakueleza kosa. Wewe kama unao uje mahali pote, hebu nionyeshe hapa kosa, nitakuonyesha hapa.
Hapa panakosa kadhaa, hapa panakosa kadhaa, tena makosa mengine makubwa, makosa makubwa makubwa na makosa madogo madogo. Mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, na makosa makubwa makubwa na makosa madogo madogo. Kama tafsiri yake bismillah. Basi tafsiri yake mrehemevu mno, mwingi wa kurahamu. Alif Lam Mim, hizi kula alhurufu almuqatta'a zimepangiwa katika sura maalumu, na harufu zilizotumika ni 14 tu, 14 hazikutumika. Harufu za Kiarabu ni 28, si 30. 30 harufu za watoto wadogo chuoni. Chuoni wamepangiwa harufu 30, wakaongezewa hamza na lam alifu, zile wameongezewa wanafunzi kufundishwa tu, lakini harufu za Kiarabu ni 28. Alifu na hamza ni moja, na lamu na lamu alifu ni lamu na alifu zile zile, lakini kwa sababu hizi harufu sumbua sana, zikatiwa zikawa ni 30, zikawa ni harufu za chuoni. Na mpangilio leo uliweka ni watu wa Baghdadi. Watu wa Baghdadi ndio walipanga zile alifu b t f na wakazipangia wakahusomea. Hata kuna kisa kimoja zamani Riadha Lamu, walikuwa watoto wadogo kabisa, walikiweka imamu wao akiwaswalisha baada ya adhani, kisha wakapewa ruhusa wakaenda zao, wakaja wakubwa wakaswali. Sababu wakiswali pamoja na wao watakuwa na kelele, huyo mpokonya kofia mwenzake, huyo mvuta mguu nyuma, swala yetu itatuharibikia. Kwa busara za wale wazee wetu, babu zetu, wakawekea mtu wale watoto wadogo kiadhiniwa pale, wakafunga swala yao, wakaswali, wakaambia nendeni zenu, kisha watu wazima wakaswali. Sasa safari moja alikuwa Sheikh Abdullah Khamis katika ulama wa Lamu, aliambiwa kuwasalisha watoto wadogo. Alipofunga swala Allahu Akbar, anaanza alifu b t T. Raka pili alfataa b fataba. Mwenye dhambi kama Sheikh Abdullah namna gani? Kama yatosha watoto hii. Zile kile alhamdu za watu wazima zile. Hii yatosha. Basi hizi ankula hurufu almuqatta'a. Hizi ni harufu 14. 7 hukwambia ni joto, 7 ni baridi. Pia ikagawanyika. Wenyewe wamezigawanya, 7 ni hivi. Na zimekuja mpangilio kwa alif lam mim, zimekuja kwa mpangilio kwa alif lam ra, zimekuja kwa mpangilio alif lam mim ra, kwa tasin, kwa tasin mim, nyingine moja moja tu sad, qaf, nun, na zote zikitaja husifu Qur'ani. Kile kitajo tona baada yake imesifiwa Qur'ani. Na alif lam mim ile kuna sura Al Imran. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiswali sunna raka kwanza alikisoma surati al-Baqara yote, tena qira'atan murattala, cha pole pole, pahali pa dua kiomba dua, mahali pa istighfari kiomba istighfari. Raka pili akisoma surati Nisa, si surati Al-Imran. Raka tatu akisoma surati Al-Imran, kwa sababu Mtume ndio alikuwa mpangilio wake wa kuswalisha. Raka nne tena kitazama sura nyingine akisoma. Na pale ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam Ramadhani aliswali raka 8, ni wale jamaa hawaelewi hadithi. Hadithi yenyewe katika Sahihaini yasema Mtume alikuwa hazidishi Ramadhani wala mwezi mwingine raka 8. Sasa hii ni wala mwezi mwingine imekuwa tarawehe. Tarawehe haina mwezi mwingine. Ile kusema hazidishi Ramadhani wala mwezi mwingine imekwisha kufahamikana, si hukumu ya tarawehe, ni hukumu ya qiyam al-layl. Kuna qiyam al-layl mbali inaendelea mwaka mzima. Ile ndio alikuwa Mtume hazidishi raka 8. Tena siku hazidishi, alikuwa hazidishi kwa Aisha, kwa Maimuna kiswali zaidi pia, na kupunguza nikipunguza, ile ni qiyam al-layl. Tena hadithi ikatwambia fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize uzuri wake na urefu. Ukitaka kuswali raka 8 taka iwe mrefu. Raka kwanza suratul Baqara, raka pili surat Al-Imran, raka tatu surati Nisaa, raka nne surati Al-Maida, mpaka ufike surati Tauba, ndio tarawih yako umalize. Tena usiswali msikitini, Mtume alikiswali nyumbani. Ukiswali msikitini umemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena usiswali siku zote. Ukiswali siku zote umemkhalifu Mtume. Leo swali raka 8, wakiswali mwezi mzima Ramadhani wamemkhalifu Mtume, wamemfuata Sayyidina Uthman. Sayyidina Umar lazima waswali siku tatu tu msikitini, waambieni siku tatu tu waswali, kisha kila mmoja waswali nyumbani.
Wakiendelea mwezi mzima wasali tarawehe. Tarawehe za Saidina Omar iliyokubaliwa na masahaba raka 20 ni Saidina Omar na imamu mmoja na kusoma sura. Tena Mtume hakusoma khitma katika tarawehe kabisa maisha yake, wala masahaba wasisome khitma, wasome wapatapo. Wamemfuata Mtume moja raka 8, wamemkhalifu mara 6 wao, na nilikuwa mahodari wajanja. Kwa raka 8 wamemfuata Mtume, lakini mara 6 wamemkhalifu Mtume. Tena wana muujiza bwana, huwalazimisha watu wafuate wao. Raka 8 hutosha. Alikwambia kuwa hutosha nani? Raka 8 qiyamul layli, lakini haikukatazwa hata raka 40 unaweza kuswali usiku. Qiyamul layli haina idadi. Yeye mwenyewe Mtume hakusema swalini hivi. Hakuna hadithi ya kwa Mtume aliposwali raka 8 akamwambia sallu kama raaitumuni usalli katika faradhi. Alikiswali 8 tu kimya. Alikuwa hasemi swalini hivi. Kwa nini kutulazimisha tuswali hivyo? Kwa sababu hiyo wale walioswali raka 8 wamefuata hawa zao. Si tuswali raka 20 tuliyofuata Saidina Umar bin Khattab, alofuatwa na masahaba na akakubaliwa na wote, kina Saidina Ali, kina Saidina Uthmani, kina Abi Dharri, kina wote, Abdullah bin Masudi, walikubali mpangilio kama huu, na ikawa ndio madhhabi yetu ya maimamu wote, na ikawa ndio madhhabi yatumikao Maka mpaka leo. Leo ukifungua Maka utaona swali tarawih raka 20, kafungue saa yao kuswali tarawih utaona raka 20, kisha wana qiyamul layli usiku, bali kuna raka 20 na qiyamul layli. Msidanganywe na watu kusema kwa hawa zao wakatia kwenye dini. Ibn Taymiyyah sema kuswali 8 sawa, kuswali 20 sawa, kuswali 36 sawa, ukiongeza sawa, ukipunguza. Ibada haina kipimo, kwa sababu mwenyewe mtu atakuswali na swala hata mbili, hakuna taabu, aswali mbili pia haina dhiki, lakini si tarawehe, umeswali tu. Hizi hurufu luqata ni harufu ambazo kama zina muujiza sana. Mwenyewe ukiwezeka daraja, kuna nyingine ni baridi, kuna nyingine moto, kuna nyingine ni za juu, nyingine za chini. Mwenyezi Mungu anatuambia Allahu la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu tu ndio, hapana mola isiyokuwa yeye peke yake. Mwenyezi Mungu athibitisha uluhia wake. Anazungumza sana huko. Allahu la ilaha illa huwa, hapana mola pekee kuabudiwa kwa haki illa huwa. Tukizungumza hivi sasa tukaeleza kuwa huwa ni jina la Mwenyezi Mungu, sababu ndani ya Qur'ani la ilaha illa huwa ni nyingi zaidi kuliko la ilaha illa Allah. La ilaha illa huwa, kwa sababu huwa ni katika majina ya Mwenyezi Mungu na ni jina kwa Mwenyezi Mungu ya kuwa ndio mubtada ya majina ya Mwenyezi Mungu 99, majina 100 ya Mwenyezi Mungu. Allahu la ilaha illa huwa Almaliku Arrahmanu Arrahimu Almaliku Alqudus. Sasa zote zile khabari ya mubtada, alkhabaru thani, alkhabaru al-20, alkhabaru al-40, alkhabaru 90, alkhabaru al-100, zote huwa ndio mubtada peke yake. Sasa ikiwa huwa imebeba zote habari, huwa leo hiyo ni kubwa zaidi kuliko zile habari, kwa sababu kuleta huwa si makosa. Na wale wakwambia nyinyi mleta dhikri huwa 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 huwa, mmekosea. La, ni bora zaidi tumetaja yeye yeye, huwa Arrahman, huwa Arrahim, huwa Almalik, huwa Alquddus, huwa. Sasa imefana dhikri kweli kweli, lakini wao sikini kwa ni wagonjwa hawaelewi ya kuwa huwa nyingi sana zimetumika kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hata ile msahafu mwingine kila huwa jina la Mwenyezi Mungu handika rangi nyekundu katika msahafu, ukizihesabu utaziona nyingi sana sana sana. Alhayyu, Mwenyezi Mungu ndio hai hakika. Wewe si hai, wewe umetiwa tu ruhu ya Mwenyezi Mungu, ruhu ikitoka umekwisha kwa maiti. Wewe si hai, waweza kuondoka saa yote, na kiondoka saa yote si hai. Mwenyezi Mungu ndio hai kwa dhati yake, ni hai, hahitaji kitu, hana kitu kikiondoka atakuwa Mwenyezi Mungu kukosekana, kwa sababu alhayat daima hayati hakikia ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni hayati ya majazi, maanake mapitio tu, si hayati hakika. Leo tuko sisi, kisha tuko.
Bali sisi tumekufa zaidi kuliko kuwa hai. Wama almar'u illa halikun wa ibnu halikin wa dhu nasabin fil halikina ariku. Yoyote ima amekufa yeye au baba yake amekufa, na nasaba ya kufa ndio yenye mashina zaidi kuliko nasaba hai. Wewe hesabu wewe mwenyewe uko hai wa kwanza. Bahati mzuri babako yuko hai, ya pili. Bahati mzuri babu yako uko hai. Ukifika babu ya baba huna. Kwisha. Hapa mwenye babu ya baba ni wachache. Kwa babu yake baba yuko hai. Ukenda mbele ndio kabisa babu yake babu ndio hakuna. Sasa kisha kuanza nasaba ya kifo mpaka kwa Adam. Nasaba hai inatuane tu. Wewe na baba na babu na babu ya baba. Ndio mingi hapa. Na sidhani kuna mtu hapa babu ya baba yuko, na keko ni mmoja wawili. Lakini babu yuko, lakini babu ya baba. Ukianza nasaba ya kifo basi moja kwa moja huko mbele umekufa, umekufa, umekufa mpaka ufike kwa Adamu. Sasa nasaba yako ya kifo ni kali zaidi kuliko nasaba yako ya uhai. Mwenyezi Mungu amependa kutuambia Al-Hayy, Mwenyezi Mungu hai. Al-Qayyum amesimama kujitegemea mwenyewe. Si tumesimama kutegemea vitu, kutegemea jadhibia, kutegemea hali ya ardhi, kutegemea kudra ya Mwenyezi Mungu, kutegemea chakula. Lakini Mwenyezi Mungu ni Al-Qayyum, tena mwenye kusimama kwa uhakika, ndio ikawa katafadhili ya hiyo Qayyum. Mezani kama hizi ni chache katika lugha ya Kiarabu za fai'ul. Kuja mezani ya fai'ulun ni chache, na katika kila kingine ambacho kwamba hakisomewi ni Al-Qayyam ya faal sana, maana ndio amesimama hakika. Nabii Musa anambia Rabbi, utaweza vipi kuhifadhi mbingu na ardhi na usilale? Akama chukua glasi mbili utie maji ukae usilale. Akilala zile glasi zilianguka zikavunjika. Kama na mimi nikilala mbingu itaharibika na ardhi. Na Mwenyezi Mungu ndio asimamia mbingu, badiu samawati wal ardhi. Amezizua mbingu na ardhi kwa namna nyingine kabisa, na ni ajabu ukiangalia kudra ya Mwenyezi Mungu katika utendaji kazi wake ni mambo mengi. Leo tutakuzungumza mpango wa Mwenyezi Mungu, mwangalie ile sisimizi tu na mdogo ule una viungo vyote kama vyako, yeye na ndovu hana tofauti. Haya, mtizame utamuona nini? Kidogo kabisa. Kumbe una tumbo, una mishipa, una mikono, una miguu, una kupanga, kidude kidogo kabisa, na wadogo kuliko yeye wako haonekani ile kwa microscope, na utaona nao wana kila kitu, na mkubwa unakula kitu, na wote wanaishi katika kudra ya Mwenyezi Mungu na wanaendesha mambo. Hayawani mkubwa kabisa anaojulikana ni Al-Hutul Azraq, papa wa buluu, anaishi upande kule North Pole na South Pole. Ni hayawani mkubwa sana huyo, wenyewe anaitwa Al-Hut Azraq, Blue Shark kwa kizungu anaitwa Blue Shark. Huyo akiwa mdogo mwanzo wa kubalighi, hajakuwa mkubwa sana, anafikia tani 150. Huyo ni mdogo, hajabalighi, tani si kilo, tani 150. Hebu fikiria tani 150, sio watakula watu wa Tanga wote, watakula watu wa Tanzania mzima. Basi ndio hayawani mkubwa huko, na mdogo huko kabisa, mwenye kuruka, mwenye kuishi, hayawani wenye kula hayawani. Bali katika ajabu kuna miti inakula hayawani. Sisi tumezoea hayawani kula nini? Miti. Basi kuna miti hula hayawani katika kudra ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu una tadbir, lahu tadbirun wala mushir. Mwenyezi Mungu apeketea mambo kwa mpango wa ajabu na hakuna mshiri yao. Fanya hivi, usifanye hivi, hapa taharibika. Hapana, mpango wa Mwenyezi Mungu ni ajabu, na lazima si tumjue Mwenyezi Mungu sana. Na ya Hayy ya Qayyum ndio dhikri bora sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipopambana Badri, baada ya kunena maneno yake na kuongea na Mwenyezi Mungu, intuhlika hadhihi al-isaba falan tubada fil ardi, ukiangamiza kikundi hiki hutoabudiwa kabisa. Mtume kazungumza sana, Abubakar akamwambia baadha mwishnasharatika lirabbika, punguza kuzungumza na mwenye Mola wako ukale. Basi Mtume aliingia ndani ya kijumba chake alijengewa mdule wake, akakaziri ya hayya qayyum, ya hayya qayyum, ya hayya qayyum, ikaenesha ya hayya qayyum. Ni dhikri nasiri sana. Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, katika vitabu vyake Madariju Salikina, Tariqul Hijratain wa Babu Saadatain, amesema hakuna dua yenye taathiri kubwa kama kuleta ya Hayya Qayyum la ilaha anta baina adhan alfajiri na iqama. Ina taathiri. Na shekhe langu alikuwa haiachi Ibn Taymiyyah hii, na mimi nimeileta, nimeona athari kubwa sana ya Hayya Qayyum la ilaha illa anta, tena 40. Na msema ukitaka ajabu yake ulete 40. Waliosema dua haina idadi, lakini kwao inayo idadi, alete 40. Kasome katika Madariju Salikina, kasome katika Tariqul Hijratain, namna alikihimiza na kusisitiza hii dua iletwe. Leo tutoka fudhuli aje msikiti wetu, msileteni dua baada ya adhani. Makelele ya dua yamezidi msikitini. Wataka makelele ya beni, wataka makelele ya beni au ya kutukanana, ya kupigana ngumi, ndio wataka msikiti umeletwa kwa makelele ya dua. Mtume alikuwa hapendi dua ya kelele, sababu Qur'an imesema wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Maskini Qur'ani kusumbua. Ameambia mawili, hakuambia moja. Usijihirishe swala yako wala usilete kwa siri, kwa sababu sisi tukijihirisha tuna makosa, na nyinyi mkileta kwa siri pia mna makosa. Tunyamazeni kimya. Kwa siri makosa sivyo bwana. Hii iliteremka Maka. Maka Mtume alibanwa na Makureshi, akisoma Qur'ani likimuadhibu na wenye kusoma Qur'ani, kwamba usijihirishe swala yako mpaka Makureshi wakasikia wakakuadhibu, wala usifiche mpaka Uislamu kwa hapa nafuu. Wabtaghi baina dhalika sabila, ika katikati, ulete namna Uislamu wanufaike na makafiri wasikudhuru. Ndio maana yake. Tena imeteremka Maka ya kama hili. Ama kujihirisha dua ni kitu kinachotakana, mtu asikudanganye. Hadithi ya Bukhari ina fasatu bitakbiri baada sala kana ala hadi Rasulullah, kunyanyua sauti kwa takbiri ilikuwa kutoka kwa Mtume. Wama kunna naarifu inqidha salati hata illa birafi sauti bitakbiri, tuko hatujui sala imalizika ila kwa kunyanyua sauti kwa takbiri na dhikri. Hadithi iko sahihi ya kwa kunyanyua sauti kwa dhikri. Ibn Hajar alipotia sherehe katika Fathul Bari alinena wafihi mashru'iyatul jahri bidhikri, hapa pana usharia wa kujurisha dhikri. Ibn Baz Sheikh Mawahabi akatia wafihi sunniyatul jahr, pana usunna hasa kujirisha, kuleta kwa siri si sunna kwa dhikri, wenyewe wakubali. Lakini Ibn Baz kwa ajili ya siwaudhi jamaa zake, lakini asema msilete kwa sauti moja, leteni mbali mbali, maana kuye fujo na dagarao msikitini ndio pendalo, kwa sababu ni mibadhi imezoea fujo, haikuzoea utulivu. Lakini sio. Kisha kaulizwa kwa nini kusema hivyo, akasema ukileta dhikri kwa kujihirisha ina faida mbili. Kwanza humkumbusha alosahau, kisha humfundisha asojua. Yeye Ibn Baz, leteni dhikri kwa kujihirisha kwa sababu ya faida mbili hizo. Nazala alayka alkitab, Mwenyezi Mungu akuteremshia kitabu bilhaqi, kwa haki. Qur'an imeteremka kwa haki. Alkitab, hiki kitabu tulionacho, musaddiqan lima baina yadayhi, Qur'ani imekuja kusadikisha kila lilotangulia lililo sawa. Chochote kilichoelezwa ndani ya Qur'ani maana yake imekikubali kiko katika usawa. Qur'ani imekuja kusahihisha vitabu za nyuma, sio kitabu cha nyuma kusahihisha Qur'ani. Wala Qur'ani haikuchota katika Biblia wala katika kitabu kingine, bali Qur'ani imeteremshwa lile liloafiki maana yake ni kweli, lile lilokhalifu maana yake ni uongo. Anzala Taurata wal Injili, kisha Mwenyezi Mungu aliteremsha at-Taurat, ile Taurati yenyewe, si hii Agano la Kale, ni Taurati ile ya Musa ambayo imepotea kabisa. Hiyo Taurati ya Musa yote ni hudan wa nuru, ni uongofu na nuru, lakini iko wapi haijulikani iko wapi. Hii ilikuweko ni Taurati ya kubambanywa na kuandikwa na kuongezwa na kupunguzwa. Utaona katika Taurati katika kumbukumbu, kisha kana basi Musa akafa na akazikwa. Musa mwenyewe asema Musa akafa. Atasemaje mwenyewe Musa akafa na ni Musa? Itakuwa ni matatizo. Hapa tutatoa kisa cha kuchekesha kidogo.
Sheikh Nasruddin Juha waliamka siku mbili hawana chakula, wakasema sitakufa kwa njaa. Wewe mwanamke nenda kwa mke mfalme, mwambie mume wangu amekufa, na mimi nitakwenda kwa mfalme mwambie mke wangu amekufa, tutapata chakula tutaishi. Wakatoka wote saa moja, huyo akaenda kwa mfalme, bana, mke wangu amekufa ghafla, sina namna kumtizama. Mfalme akasikitika, akatoa kitu kampa. Na yule mwanamke kwa nyumbani kule, mume wangu amekufa na nimeacha peke yangu, kamwangalia. Sasa mfalme amesikitika sana kwa mke wa Nasruddin amekufa, akaingia kumpa habari mke wake. Habari unayo? Mke wa Nasruddin amekufa. Akabala si mke wake, ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe vipi? Ni mke wake, ni yeye mwenyewe. Kama bwana yeye mwenyewe amekuja, yule mwanamke yeye mwenyewe amekuja, anambia mume wangu amekufa. Na mfalme kama na yeye Nasruddin amekuja, anambia mke wangu, mbona imekuwa namna hiyo? Tukahakikishe kweli ni ipi. Wakatoka mmoja, sikia mafarasi wanaingia, wakapanda kitandani, wakajinyosha shuka, wakajipinda wote wawili, wakaacha mlango wazi. Mfalme akija, wagonga mlango, kuna mlango wazi, akaingia, kuna wote wawili, kumbe ni wote wawili. Alikufa mbele ni nani? Sasa kaulizana, inaisha mwanamke alikufa mbele, maana jua lina mkono, mimi ndio nilikufa mbele. Nilikufa mbele mimi bwana. Basi min qablu wal injili, at-Taurati na Injili. Taurati ya Musa, sitoamini Taurati ya Musa ni kitabu kitakatifu tokiamini, na Injili ya Isa si Injili zilizoandikwa hizo za Luka na Mathayo na Yohana na Marcus, zile ni watu wamepanga. Katika Injili 70 zikachaguliwa 4 bila sababu kwa hawatu, zile sio tuamini. Sio tuaminio ni Injili ya Nabii Isa na Taurati ya Nabii Musa. Min qablu, kabla ya Qurani, hudan linnasi, zote mbili zilikuwa ni uongofu kama Qurani ilipokuwa ni uongofu. Taurati ya Musa ilikuwa ni uongofu mtupu, Injili ya Isa ilikuwa ni uongofu mtupu. Si hizo zilizopangwa sasa, kumbukumbu, wafalme, habari za mwanzo, habari za mwisho, sijui nini, Markasi, Luka, Mathayo, sijui nini, Yohana, akaja na Paulo, chombo kakizamisha kabisa. Aliozamisha Ukristo na akauondosha Ukristo ni Paulo. Yeye alikuwa ni Myahudi tena mwenye chuki na kumpinga Nabii Isa na kufanya vitimi mpaka uwawe Nabii Isa. Alipokufa kwa mefeli, akajifanya ameota ndoto, amesilimu, akaja kuharibu Kristo, akatele Trinity ile athaluthu, utatu, akaharibu. Imekuwa Kristo tena wa Nabii Isa hakuna tena, ni Ukristo wa Paulo. Paulo na Nabii Isa mwenyewe alimlaani, leo ndio ongoza Ukristo. Basi waanzala al-Furqana, akateremka na Qur'an ambayo kwamba ndio Furqan, upambanuvu. Innal ladhina kafaru, hawa walikuwa makafiri, biayati llahi, kwa aya za Mwenyezi Mungu, lahum adhabu shadid, wana adhabu kali. Wallahu azizu dhu intiqam, na Mwenyezi Mungu ni mshindi tena mwenye kutesa. Mateso ya Mungu hayawezekani, na mateso ya Mungu kutesa kwa jambo dogo. Namrudhi alikuwa na kibri kweli kweli, akajidai ni Mungu. Alitiwa adhabu na nini? Na mbu. Mbu aliingia mbu katika pua, akaingia kwenye ubongo, basi akawavuma ndani ya ubongo, kaa hujipiga hivi hivi tangu kidogo kidogo, mpaka hujipiga ngumi, mpaka kaeka nyundo kugongewa, mpaka akachukua mti sasa, mpaka ule bwana akampiga mara moja, kapasua kichwa akafa, akawa na mbu tu. Mateso Mwenyezi Mungu makubwa. Hapa inshallah taala tutakoma madhumuni kutabaruku. Tashukuru nyote na ndugu yetu Sheikh Muhammad tumshukuru na bidii yao na hima yao, Mungu azidishie inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal hadha nur Maulana Muhammad Mustafa al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ilahal awwalin wal akhirin, hab lana minka rashadan wa sadadan wa yakinan wa jamilna biilmin wa jamilna biilmin wahdina dunya wa dina wa hamina min kulli su'i wanshur khairat fina. Allahumma arzuqna fima jarat maqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.